Umefuata nini nyumbani kwangu? Ni mara ngapi nakwambia kuhusu masuala ya kuja nyumbani?
Naomba nikwambie kitu.
Uniambie nini?
Yaani nyumbani hakueleweki, sio mimi wala kaka. Mimi kwa sasa sina hifadhi, sina sehemu ya kukaa. Nimekuja hapa, naomba tuishi wote.
Nimefurahi tu. Najua kiasi fulani uliumia, lakini mimi kwangu ile pale ilikuwa tu ni kama surprise. Yes, nafikiri mimi na wewe tangia tuingie kwenye mahusiano sijawahi kufanya kitu kama kile. Ah, sawa ndio, lakini sasa kuna wakati mwingine nitakuwa uzoee bwana, unajua. Au unajua, so unajua tena mimi ndio nani Sharukani wa Bongo. Kwa hiyo mimi sikufanya vile kwamba labda kuna kitu ambacho ni nani, hapana. Yani mimi ukisha, si unajua tena ukisha nani, ukishaingia kwenye mambo yangu, si unajua. Nafikiri wewe mwenyewe unaelewa. Na yani kwanza wewe mwenyewe mpaka siku ile una nani, yes, yani wewe mwenyewe ulikuwa umeshajua kabisa, huyu mtu sio poa. Eh. Ah. Ndio. Wala usijali, wala usijali. Yaani mimi nitafanya chochote ambacho nakitaka wewe ili mradi tu moyo wako uwe na furaha. Kwa sababu najua wewe, yani wewe ndio tunda la roho yangu. Ndio. Yes, nafikiri wewe mwenyewe unajua kwa sababu wewe unajua kabisa wewe ndio tunda langu la roho. Naelewa vizuri, naelewa vizuri. Na wewe bila mimi huna furaha kabisa. Na mimi pia bila wewe furaha ya moyo wangu sina. Yes, kwa wewe ukiwa mbali na mimi, I say sina furaha kabisa. Kwa hiyo naposikia kama hivi, moyo wangu unakuwa na furaha sana na mimi najisikiaga amani sana. Ndio. Wewe usijali, mimi nishakwambia, mimi ndo Sharukani wa Bongo. Yaani ukisikia mapenzi, mapenzi yaani mimi ndo mwanzilishi wa mapenzi. Yaani mapenzi yameanzia kwangu. Ndio naelewa, najua kama ni kiasi fulani ambacho tulifanya, kuna yaani kiasi fulani ulikwazika. Lakini sawa, mimi nimekuelewa. Sawa. Hebu ngoja kwanza hapa kuna simu ya dada imeingia hapa. Sawa, nitakurudia. Haya, sawa. Hello dada. Taarifa.
Wewe ni mara ngapi nakwambia kuhusu swala la kuja hapa kwangu? Mimi sitaki kuishi na mtu, nataka maisha yangu ya mimi kama mimi. Sitaki kupangiwa muda wa kurudi nyumbani, sitaki kuelekezwa kitu chochote. Sawa?
Lakini kumbuka mimi nakupenda.
Nikumbuke nini? Nimeshakwambia mimi sikutaki. Mimi nimekwambia wewe mimi. Mimi sikutaki. Sawa? Kaa mbali na mimi, kaa mbali na nyumbani kwako. Niangalie kwa makini. Hii ni mara ya mwisho na kuelekeza, sawa? Sitaki, sina mpango wa kuishi na mwanamke.
Lakini mimi nakupenda.
Unampenda nani? Maisha yangu yananivuruga na wewe mwenyewe unataka kuja kunivuruga. Mimi wa kuishi na mwanamke? Katafute wanaume, hebu ondoka nje. Amka.
Niko patoka. Atafuta wanaume huko. Na shida gani kwenye?
Taarifa gani tena? Hospitali? Hebu ngoja dada. Hebu sikia kwanza. Kwani imekuwaje mpaka mama ana? Wewe mwenyewe unaelewa dada. Wewe si unajua hali ya mama, afu unamwacha mwenyewe nyumbani. Ah, dada sikia. Dada, yani kwa hilo umezingua, umezingua dada, umezingua. Ah, dada. Sasa kwa nini ukae mbali na mama? Basi sawa. Sawa, nakurudia. Haya.
Kama kupendeza huko. Ila mbona kama unaonekana umevurugwa?
Yeah, mimi nimevurugwa sana baby, sio kidogo hata.
Shida nini tena?
Kuna shida kubwa sana, yani kubwa hata sio kidogo.
Ni shida gani mpaka usiwe sawa kiasi hicho? Wewe
Unajua mimi hapa nilipo najihisi nimeshauza roho ya mtu kabisa.
tume maisha ya mtu tena.
Ndio, mimi ninavyokuambia hapa nimechanganyikiwa, yani mimi sijui hata nianzie wapi nimalizie wapi. Kuna brother mmoja hivi, yani wanagombana sana na Body Zonka kuhusu mtoto fulani hivi wa kike.
Sasa wewe umeshiriki nini? Yaani umefanya nini mpaka yani iwe wewe ikuume kiasi hicho uchanganyikiwe?
Halo. Safi. Habari za kazi kaka? Niko shwari. Namshukuru Mungu.
Niambie.
Shwari kaka, samahani.
Bila samahani.
Kaka. Na
Mbona unalia, kuna shida?
kaka,
Niambie.
nimepigiwa simu na dada kwamba mama anaumwa. Alafu na mimi ukiangalia hapa nilipo sina chochote na msaada wangu ilikuwa ni wewe, ndio maana nimekupigia simu.
Bado.
Naam kaka.
Kama tulia sasa. Sasa ukiona yeye tuelewana. Hapa nilipokuja huku michongo imeenda sivyo ninavyotaka mimi. Mwenyewe hapa sielewi hapa mshikaji wangu kusema kwamba labda utamuona tegemea mimi 100% ni uongo. Unaona? Kwa hapo kwa hiyo una chochote hapo.
Kaka, hapa sina hata shilingi 100, alafu isitoshe leo penyewe nimeshinda bila hata kula.
Lakini dua ya maisha yote unayataka na umeyachagua ya maisha, nishakwambia kabla ya yote, nishakwambia mwanangu.
Alikuwaga ni mtu wa kakaangu zamani.
Lakini ameshaachana naye sasa hivi yupo na kijana mmoja hivi brother, yani hana umri wa kumfikia kaka. Sasa kuna siku kaka amemkuta yule dada yupo na nani na yule jamaa yani wapo pamoja.
Na huyo dada.
Kwanza kabla ya mambo yote kutokea, nakumbuka hiyo siku tulikuwa bustanini. Kaka amekuja na marafiki zake wale watatu, katukuta sisi tunamwagilia pale mpunga. Kaja pale kanitisha, kanitolea maneno makali. Na mwisho siku kaniambia kwamba nenda kaniletee mtu fulani, na usipomleta hakikisha baadaye wewe urudi nyumbani. Sio, unaelewa mpaka hapo?
Na wewe ukaenda kweli kumchukua?
Sijajua mimi anamuitia nini baby. Nilivyotufika nikamdanganya, sijamdanganya yani mimi nimeenda kumuita kama nilivyoagiza nikamuita, si ndivyo? Nimemuita, tumefika pale bustanini. Kaka akaniambia wewe ukifika bustanini kimbia. Nimefika pale nikamdanganya brother tu kwamba mimi nakuja, nikakimbia. Baada ya mimi kukimbia tu walipotoka, aisee walimpiga vikali mno.
Mungu wangu. Kwa hiyo walimuua?
Kuna changamoto zinatokea, unakuta uelewi. Unapokuwa huna sehemu ya kujishikiza, madhara kama sasa unapigiwa simu na wanaamini kama wewe ndio utakuwa msaada wao. Matokeo yake wewe ndio tena unakuwa unalia sasa, ndio wao watafanyaje? Ila yote hayo ungejua toka mapema, hivyo vihela hela unapogonga hapo kwa wanawake au ungekuwa unaweka akiba, usingetumia yote hayo mwanangu, ungekuwa ushasaidia hapo, utafanyaje? Na wenyewe nipigia simu kama ninavyokuambia, hiyo ndio ya tatu toka nimekuja huku sipati kazi yoyote, niko tu umeona, chombo kienda sawa.
Kaka, mimi najua hujawahi kuniacha kwenye hali yoyote ile. Nilikuwa naomba hata kwa hili uweze kunisaidia kaka. Na kuomba, nipo chini ya miguu yako.
Sikiliza mwanangu, kwa kitu mimi sababu siwezi kumpa mtu matumaini kwenye kitu ambacho hakipo mwana. Mimi bwana nakwambia tu kweli mwanangu, sielewi, sielewi, sielewi mwanangu, sielewi. Hapa kwenyewe tu nauli ya kunirudisha huko bado ndo nataka nifanye sio mipango nipate. Kwa hiyo sina mia umeona. Wewe jua unachofanya huko, wewe pambana unapojua wewe huko. Uweze kupata hela wasaidie nyumbani. Kwa sababu mimi nishakwambiaga toka zamani, nishakwambia tafuta chochote ufanye na kazi, nishakutafutia kama nakumbuka. Hiyo kazi imeenda imerudi, umezingua kazi kwenye mwenyewe mwenye kazi natafuta mtu mwingine. Kwa mimi si mpaka hapo nitakusaidia kipi sasa? Na maswala kwamba nakupa hela kwenye shida kama hizi bado nitakuwa nakulemaza kiakili. Umeona? Wewe bwana fanya unapojua wewe upate hiyo hela watumie nyumbani. Mimi kwa nitakupa hela mwanangu, mimi sina hela yoyote. Umeona? Na hela nimetoka kulipa kodi juzi tu hapo, kwa hiyo nimeishiwa akili, nimeishiwa akili. Poa bwana, wewe jua unavyofanya huko, mimi siwezi kudanganya kwamba nitakusaidia kwa nini. Sina hela mwanangu, mshikaji wangu. Fanya mambo yako yote, lakini usiguse kitu chochote ndani. Sawa? Wajua?
Mama, mama. Dada.
Dangu, kiukweli kwa upande wangu nimekosa msaada. Ndiyo, kwa sababu hata mtu ambaye nitegemea kwamba angeweza kunisaidia nami naambia yuko vizuri. Sasa dada, wewe unanilaumu nini mimi? Eh? Kile ambacho kinakufanya unilaumu hali ya kuwa mwenyewe unajua uhalisia wa maisha jinsi ulivyo. Ah, dada sikiliza. Wewe mwenyewe sasa naona sasa umeshaanza kunivuruga sasa. Naomba nisikilize dada. Nimeshakwambia, nimetafuta msaada mimi nimekosa.
Kumuua hawajamuua, yani walimpiga mwisho siku wakamweka kitanzi begani, wakampeleka sijui wapi, na walipompeleka mimi sipajui, yani ndio maana nakwambia mimi nimeuza maisha ya mtu.
Yaani hadi mimi mwenyewe naogopa kwa kweli. Yule kaka yako yani dakika mbili mbele, yani kichwa chake sijui kinachaji muda mwingine sijui ndo anavuta bangi mbichi, yani dakika mbili eh. Kwa hiyo sasa wewe unatakaje? Yaani tumsaidiaje huyo mtu? Maana tayari hujui mtu wa watu yuko wapi, alafu ujue hapo umesababisha wewe, lakini yote kwa yote unaona kama moyo wako unakusuta, si ndio? Wewe unafanyeje? Tukatoe taarifa polisi au?
Au unataka mimi nikaibe nife na mimi au? Unataka mama afe na mimi nife pia? Dada, naomba unisikilize. Hapana, hapana, hapana. Unanikosea. Kwa nini uanze kunilaumu hali ya kuwa hujui kinachoendelea? Wewe unajua mimi huku naishi maisha gani? Dada, naomba unisikilize. Tena naomba unisikilize vizuri na kuheshimu wewe ni dada yangu. Usije ukanivunjia heshima. Mama yangu mimi nampenda. Ndiyo, yaani mimi mama yangu nampenda vizuri hata kama sipo karibu naye. Ila kwa sababu yupo karibu naye na mimi pia nipo karibu naye. Sasa kwa hili naomba unisikilize. Pana, sipo tayari dadangu nilaumu kwa kitu kwa vitu kama hivi. Wewe nimeshakwambia mimi huku nipo nimefanya nimekosa msaada au unaniomba kwa nini? Dada, nakuheshimu. Sipendi. Mimi hapa nishavurugwa, sielewi, sieleweki yani. Ah, yaani watu wengine. Yaani mtu umeshamwambia umekosa msaada bado tena anaendelea kuangaliza, anaendelea sasa anachonilaumu ni nini sasa? Ah, mimi naona kama vile ananichanganya tu. Yaani maisha yanichanganya tena mwenyewe anichanganya, mimi nakuwa sielewi yani. Ah.
Hapana, tusende kutoa taarifa polisi. Mimi nilikuwa naona bora tu niende kwa yule dada kwa sababu napajua nyumbani kwake. Ili nikamwambia kwamba mtu wako yupo sehemu fulani na yupo na watu fulani. Lakini nahofia vipi kama kaka akija kujua kwamba mimi ndo nimepeleka zile taarifa pale, itakuwaje mimi kwa upande wangu?
Baby, ana wewe mwenyewe ndio umesababisha na nafsi na kusuta hapo ulipo.
Sawa, mimi naomba kwanza uniahidi kitu kimoja kabla ya kufanya kitu chochote. Naomba tu uniahidi kama hutakuja kumwambia mtu yote hili swala, yaani kabla ya kutoa maamuzi yote au kabla ya kufanya kitu tunachotaka kufanya.
Baby, hilo swala ni gumu sana mpaka ni yani tuaidiane tena tuchukue sijui misaafu Biblia kwa hapa.
Ndiyo, yaani wewe niahidi kwanza mimi tu.
Haya, sawa, na kuahidi mimi siongei popote, sisemi na mtu yoyote. Haya
Yaani mpaka sasa hivi huwezi amini, sijui yupo salama au hayupo salama. Kila siku tu akirudi nyumbani ni mtu wa panic, yaani furaha hakuna kabisa yani.
basi, achana na hayo. Kikubwa hapa we twende, kwani unapitia huku, si ndio? Basi tuende, mi nikusindikize, ila uende kwa yule dada ukaongee naye. Yaani kikubwa ni hicho, alafu mimi tutawasiliana, tutajua na kusaidiaje. Sawa. Ah, ila umependeza. Nani amekusuka?
Mdogo wangu Leila ndo amenisuka.
We, haya tuondoke zetu, twende tu.
Mlango kumbe umekaa tu hapo. Kipenzi changu, mbona hivi? Mpenzi, kwani shida nini?
Hebu toka bwana.